Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Dua hii nitakayoeleza sasa hivi Sheikh Sha'rawi anatuombea rahmatullah alayh, anatuombea dua ambayo nishaeleza kabla, lakini maombi ya watu wameniletea kwamba tunataka tuelezee dua hii. Kwa hivyo naona bora niilete tena. Dua hii inasema hivi: Allahumma ij'al buyutana buyuta khairin wa baraka. Allahumma ij'al buyutana buyuta hidayatin wa taqwa. Allahumma ij'al buyutana buyuta sitrin wa sihha. Allahumma ij'al buyutana buyuta sa'adatin wa farha. Allahumma ij'al buyutana buyuta rahmatin wa maghfirah. Allahumma ij'al buyutana buyuta najahin wa falah. Tasoma tena dua hii ya Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu. Dua inasema: Allahumma ij'al buyutana buyuta khairin wa baraka. Allahumma ij'al buyutana buyuta hidayatin wa taqwa. Allahumma ij'al buyutana buyuta sitrin wa sihha. Allahumma ij'al buyutana buyuta sa'adatin wa farha. Allahumma ij'al buyutana buyuta rahmatin wa maghfirah. Allahumma ij'al buyutana buyuta najahin wa falah. Na maana dua hii, Mwenyezi Mungu tunamwomba, ewe Mola utujalie mambo haya yote. Ij'al buyutana, jalia nyumba zetu ziwe nyumba buyuta khairin, ndani yake imejaa khairi, wa baraka, na baraka, na mambo yote mema unayofanya wewe ni mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu hutia baraka zake, huzidisha zile kheri, ikawa nyumba ina baraka. Baraka unamiminiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu anapoibariki nyumba kwa sababu ya kheri zake. Kwa hivyo unamwomba Mwenyezi Mungu msaada akujalie mwenye kufanya mambo ya kheri, na kheri nyingi sana katika nyumba, kuwalea watoto vizuri, nyumba kusoma Qurani, kusali sala nyumbani, kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya, nyumba isiyojua matusi, nyumba isiyojua maneno ya uongo, nyumba isiyojua kusema watu, nyumba ambayo yenye kheri, nyumba ambayo kila hatua, kila dakika katika wakati wake nyumba ile utajwa mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kumfurahisha, bali hujiepusha na yale ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Inapokuwa nyumba kama hii na kheri kama hizi, si lazima hiyo nyumba tajiri, nyumba inaweza kuwa mtu maskini, lakini ndani yake mambo yote ya kheri. Mtoto hajui namna gani kutukana, yani mtoto anainukia na mtoto mdomo wake unaleta maneno mazuri tu, maneno ya kheri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamimina baraka katika nyumba kama hii. Allahumma ij'al buyutana buyuta hidayatin wa taqwa, ijalie ewe Mola nyumba zetu ziwe nyumba zenye hidaya ya uongofu, na uongofu huu unazidisha ucha Mungu wa taqwa ndani ya nyoyo zetu. Ikiwa nyumba ina hidaya, hamna upotofu ndani, hamna mambo ambayo ya ushirikina ndani ya nyumba mambo yake yote katika kukuongoza katika sirati mustaqim, kukuongoza katika mambo ya kheri, mambo ambayo yenye kujenga moyo uliokuwa qalbun salim, moyo uliokuwa msafi usiokuwa na maradhi, maradhi ya chuki, maradhi ya hasad, maradhi ya kuona na wivu, maradhi kadha kadha ya kusema watu, na kwa hivyo kujikuza mbele za watu na majivuno na takabur. Ikiwa nyumba hii imepata hidaya, kuna kusameheana na kuna kupendana, kutokudharauliana, kutokujiona bora, unazidisha ucha Mungu, takwa katika nyumba. Allahumma ij'al buyutana buyuta sitrin wa siha, jalia nyumba zetu ya Rab nyumba zenye kusitiriwa na nyumba zenye afya na siha. Yani ikiwa siha hii ya ugonjwa wa kiwiliwili wa sehemu yote ya kiungo, au ikiwa ugonjwa maradhi ya moyo, kuona chuki, kuona wingi watu kila mara una kusema watu, nyumba zile shida zake zimefichika ndani, Mwenyezi Mungu amezisitiri. Nyumba zenye sitra, zenye kuhifadhi yale sio maovu, yale mambo ya upungufu yaliokuwemo ndani ya nyumba hayafiki nje mpaka watu wakaanza kusema nyumba ile ya bakhili, Nyumba ile sijui watu hawajui atakula, nyumba ile sijui hawapiki, nyumba ile sijui kadha kadha. Maneno ambayo haya yakifika kwa watu kuwatia ila watu wenye nyumba ile si mazuri. Tunajenga kunakuwa na gepu baina ya watu katika alaka zao za kila siku. Nyumba yenye sitra iliyostiriwa yale makosa yake, uyubu zake, yani yale mapungufu yake hayatoki nje, yanabakia ndani, wanahifadhi katika nyoyo zao. Watu wanaona watu wana furaha daima, nyumba ina mapenzi ndani ya nyumba, kumbe hajui shida zao nazo wenyewe wanastahimili wenyewe. Nyumba kama hii inaitwa baitu sitr, na nyumba yenye sitra kama hii pia Mwenyezi Mungu anajalia yenye siha, yani nyumba watu wake wenye afya nzuri. Allahumma ja'al buyutana buyuta saadatin wa farha, ewe Mola jalia nyumba zetu zenye saada, furaha wa farha, furaha. Lakini hapa tofauti baina farha, farha kinyume chake huzun, kuwa na huzuni. Farha inakuja mara moja na ikaondoshwa kwa jambo dogo tu, ghafla inatokezea jambo inakutia huzuni, ile furaha yako yote inatoka. Lakini saada kinyume chake sio huzun, saada shaqawa, saidun wa shaqi, faminhum saidun wa shaqi. Saidi yule mtu ambaye atakuwa na furaha daima duniani mpaka akhera, anakwenda kustarehe peponi. Hiyo ndio maana saada, furaha ya kudumu duniani mpaka akhera, moyo ulioridhika, moyo uliokuwa na ucha Mungu, moyo ambao hujui kuonea wala kufanya chuki wala husna. Hii ndio saada. Binadamu anaishi katika raha katika maisha yake, katika kumtii Mwenyezi Mungu, katika kufanya ibada zake, katika kila kitu chake. Sana. Naam. Hata mtu anasema, mshairi anasema, walastu ara as-saada jam'u mali, sioni kwamba ile saada furaha kukusanya mali, walakin at-taqiyu huwa as-saidu, lakini yule mcha Mungu ndiye mwenye furaha, anaiona pepo yake hivi na yeye yuko hai duniani. Yule anaona kwamba kila linalomfika basi Mwenyezi Mungu anamtakia kheri kwa jambo linalomfika, sio kwamba ni jambo la shari, bali kila linalomfika binadamu Mwenyezi Mungu kwa rehema zake amempa mtihani. Watakwa Allahu khairu zadi dhukhran, mtu aweke ahazin katika moyo wake kumcha Mwenyezi Mungu. Wa inda Allahi litatqa mazidu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kumcha Mungu zaidi basi naye anapata zaidi. Hiyo ndio saada. Mwenyezi Mungu jalie majumba yetu yenye saada na farha. Halafu Allahumma ij'al buyutana buyuta rahmatin wa maghfira. Ikiwa mtu aina hiyo mwenye kufanya mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu anamimina rehema zake, anashusha rehema zake, na makosa yao madogo madogo wanayofanya Mwenyezi Mungu anasamehe maghfira. Kwa hivyo nyumba yenye maghfira na rehema siku zote haifanyi mambo ya maasi, haifanyi mambo ya kabair, maovu makubwa. Nyumba makosa madogo madogo yanatoka mbio mbio katika kila khairi wanaoifanya. Kwa hivyo nyumba yenye kumiminika rehma na maghfira kwa Mwenyezi Mungu, basi hiyo nyumba yenye saada wa farha bila shaka. Allahumma ij'al buyutana buyuta najahin wa falah, jalia ewe Mola nyumba zetu zenye nini? Zenye ushindi, najah wa falah, zote maanake kufuzu na kufaulu. Lakini alfalah ni refu zaidi, kwa sababu alfalah kama yule mkulima anaelima anategemea kwamba atavuna apate chakula cha kutosha baadaye. Kadhalika unapofanya jitihada duniani unajua kwamba utavuna pepo, starehe ya maisha ya milele. Ama najah kwa kupata jambo, umefanya mtihani umepasi, najah kufuzu katika mitihani midogo midogo, kwa materialistic, yani kwa kitu jambo ambalo unalipata mbele yako unaona kwa umefuzu, umesoma, umepata kazi nzuri, najah. Lakini hasa alfalah huwa alfalah alabadi ya milele ya peponi inshallah. Allahumma ja'alna wenye tujalie watu ambao watao enjoy ile falah ya peponi inshallah kwa sote. Hadha wallahu a'lam.